Ajabu na vimbwanga vingine kwenye kofia ya Diamond Platnumz ndio story ambayo ina make headline sasa hivi. You know that pia utakuwa umekutana na hii story. So unajiuliza pia mbona kama kila nikipita kwenye mitandao mimi naona kofia tu, kofia tu. Bana, huyu hapa anaitwa Diamond Platnumz bro, ambaye yake amua kusimamisha jiji ni dakika moja tu. Yaani just imagine watu wanasema kofia imetrend kuliko hata EP ya Rayvanny iliyotoka. Da. Yaani kofia imetrend kuliko hata Wasafi Festival yenyewe inayofanyika huko Dodoma. Bana, yametokea mengi sana. Nitakueleza pia moja kati ya shabiki ambaye amefafanua sana kuhusiana na kofia hii. Jamaa ameeleza mengi humu ndani akihusisha pia na imani za kishirikina. You know that pia kibongo bongo bana tumeweka front sana hizi mambo za kishirikina. Nasema mimi sitaki kuwa na upande wowote, nitakachokifanya na kusogezea hii story kama ilivyo. Wewe ndio utaamua kuchagua upande, unachokiamini ni kipi. Unabaki upande wa Diamond Platnumz alichozungumza kuhusiana na kofia hii, ama unabaki upande wa huyu shabiki? Ni nini, ipi gharama ya kofia hii? Kofia za aina hii juzi nilimwona pia Harmonize ameivaa, nafikiri wakati anatokea zake kwenye tuzo hivyo huko Marekani alikuwa na kofia kama hii, ila ilikuwa nyeusi. Hii ya Diamond Platnumz ni kofia fulani yenye rangi ya chama cha rangi ya kijani bana. Tufike kwenye vyama huko lo, matatizo haya. Hii ya Diamond Platnumz. Undani wa kofia hii nimejaribu kuchunguza na hebu nijaribu kukusogezea, maana kuna sehemu nimeona kuna watu wamejaribu kuielezea kidogo kofia hii bana. Hebu nikupe pia faida zake, kwa sababu hizi ni kofia maarufu kidogo kutokea kwenye club moja ya kikapu huko Marekani. Gharama ya kofia hii inakadiriwa pia kwamba ni kama shilingi 74,000 hivi, wengine wakisema 65,000, wengine wakisema 75,000 na vitu kama hivyo hapo. Inaitwa Boston Celtics. Ni club moja nafikiri ya kikapu huko Marekani, lakini ni cap moja nzuri sana yenye mvuto. Sasa Diamond Platnumz alipagawa kwa siku ya jana baada ya shabiki mmoja kumvua kofia hii akiwa anaelekea, nafikiri alikuwa ametoka kwenye kampuni ambayo yeye ni barozi. Hizi ni kampuni nafikiri za Airtel, ambapo kila sehemu ambayo amekuwa akienda sasa amekuwa akifika kufanya huduma na vitu vingine. So wakati Diamond Platnumz anatoka pale, kuna shabiki ambaye alichukua kofia hii kichwani kwake, na Diamond Platnumz akamwambia bodyguard wake ambaye ni Onesmo, alimwambia make sure haurudi hotelini ninakokaa mie mpaka utakaporudi na kofia yangu. Sijui kama unanielewa. And Onesmo akasema sawa, sawa, sawa boss, kwa sababu hizi ni video ambazo kila mtu pia amekuwa anaziona. Na baadaye zikaleta taharuki kwamba Diamond Platnumz amekuwa anapoteza vitu vingi vya thamani, amepoteza pesa nyingi. Diamond Platnumz amekuwa anapoteza cheni za thamani nyingi, unajua. Lakini pia amekuwa na kawaida hata kwenye stage kutupa nguo, unajua, makoti ya gharama. Hizi kofia amekuwa akitupa mara nyingi tu. Kwa nini kofia hii? Amesema lazima huyu shabiki arudishe kofia. Na Diamond Platnumz tunajua ana mapenzi sana na mashabiki zake, huwa hajali eti kama ndo umechukua kitu chake, amevuliwa viatu kwenye mastage, tumekuwa tunaona hajawahi kufuatilia kiasi hiki. Kwa nini kofia hii? So huyu shabiki anaeleza undani wa anachokifahamu kuhusiana na kofia hizi ama kofia hii ya Diamond Platnumz. Lakini mwanzo yeye pia ameshangazwa akisema nilijua tu Diamond Platnumz kofia hii asingekubali kuiacha. Labda nipite na comment moja ya shabiki ambayo mimi niseme ni kama imenigusa, lakini sio mbaya. Anasema unaweza kuwa unaiona ni kofia, lakini kumbe hiyo ni nguo ya ndani ya da. Kumbe sitaki hata kufika, lakini anyways hizi ndio zile tunaita imani ndogo ndogo. Sitaki kufika huko mbali kwa sababu the way ameelezea huyu shabiki, ningetamani tu ujue yani namna ambavyo bongo mtu anaweza kuchukulia kitu kidogo akakipa ukubwa, hasa kwa mfano kwa upande wa shirikina, wa imani za kishirikina. Unajua imenibidi hata niongee kidogo, yani naona kama ninabwata hivi kwenye hili. Jamaa kaandika kwa hisia sana. Anyways, sio kesi. Nimependa kile ambacho wameandika bana. Watu wa Cuba mtakuwa mmenielewa, kila misomisondo mnapigaje? Huyu jamaa anasema hii kofia ina nguvu fulani kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anatumia nguvu kubwa sana, jamaa anasema za giza, hasa anapokuwa kwenye vitu vyake. Yeye huwa huwezi tu kujua labda siku hii anatumia, maybe utaona ni kofia, lakini kwenye kofia anajua ni kitu gani ambacho kimefanyika, ndio maana hakutaka kofia hiyo ipotee.
Just imagine alikubali mfanyakazi wake ambaye ni bouncer wake, kama hatakuja na kofia basi na yeye apotelee huko huko, kwa maana ya kwamba anajua alichokifanya kwenye kofia ile. Sijui kama ni kweli, lakini Diamond Platnumz ameeleza kwamba kofia ile ni muhimu kwa sababu nguo zote alizozibeba zina mechi na kofia ile ambayo alichukua shabiki yake. Cha ajabu ni kwamba usiku wa show hajavaa kofia ile aliyosema ameiandaa kwa ajili ya mavazi ambayo atavaa kwenye show. Hii imeleta maswali na ukakasi kidogo. Nimesema utachagua upande, wewe uamue wapi, kwa Diamond ama kwa mashabiki wanaoamini imani za kishirikina. Asante, nchao. Mimi naitwa Samba and I will be back soon.